Kwa uchache, Trump kushinda kwa Marekani halikuwa jambo la kushangaza.
Mm.
Inaonekana Marekani bado hawako tayari kutawaliwa na wanawake, kwa sababu kwenye majority, unajua kuna kura za majority ambazo hata wakati anashindana na Hillary Clinton alifanikiwa yule mwanamke kushinda wakati ule, lakini alivyoenda kwenye zile kura za veto
Mm. Mm. Yeah.
Trump akatangazwa. Kwa hiyo hata hichi ndicho ambacho kilikuwa kinaonekana kwamba kwenye majority vote Harris alikuwa anaonekana kama ni mwanamke ambaye angemshinda Trump, lakini kwenye kura za mwisho ambazo zinahusisha kundi maalum ambalo linawahusisha wasomi, wafanyabiashara maarufu na wataalamu wenye ujuzi maalum, limemwangusha na Trump amerejea. Kwa hiyo siasa zao ni tofauti na za kwetu. Unaweza kumkuta mchambuzi mzuri sana kwetu, lakini akashindwa kuchambua vizuri kule. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba kurudi kwa Trump Marekani ni matakwa ya mfumo wa uongozi wao.
Mm.
Naweza kutoa hitaji, lakini mfumo umeamua hivyo.
Okay. Lakini wengi wanaeleza kwamba kama veto ndio inaweza ikaamua nani aweze kushinda, sasa kuna haja gani kuwa na hizi kura za jumla?
Sisi demokrasia tunajifunza kutoka katika mataifa yakiwemo hayo ya Marekani, na tunaamini kwamba labda demokrasia ni kuwapa wananchi nafasi ya kufanya maamuzi kama hivyo ambavyo watu wanasema kwa nini, kwa nini, kwa nini. Lakini pia hiyo ni moja kati ya demokrasia ambayo inawafanya wao kuamua, kwa sababu hii demokrasia ambayo tunasema kwamba iwape wananchi nafasi ya kufanya maamuzi, kwa kiasi kikubwa inaweza isikupe mtu sahihi, kwa sababu katikati ya wananchi pia kuna wajinga wengi unaweza kusema ambao hawaelewi hata kwa nini unamchagua mtu au wanafanya nini. Ndio maana leo hii ukija kwenye kura za maoni ya baadhi ya vyama, huwa ni matokeo yanakuwa ya kushangaza sana kwamba kuna kikundi cha wajinga wengi ambao wameaminiwa kuwakilisha watu wengi ambao wangechagua wangefanya maamuzi tofauti na kile kikundi kilivyoamua, kinaenda kufanya hayo maamuzi.
Mm.
Ukizingatia pia hata kwetu tumeona inapofikia hatua hata Chama cha Mapinduzi kinataka mgombea kwa ngazi ya urais, watapiga wajumbe zaidi ya 500, lakini utasikia unaambiwa kamati kuu ndo inaenda kuamua.
Mm. Mm.
Hiyo ndiyo iliyomkata Lowassa na kumrudisha Magufuli katika ule mchakato.
Mm.
Kwa hiyo inapofikia hatua ya kumpata kiongozi wa nchi katika vitu ambavyo viko serious katika nchi ambazo zinajielewa, wanachukua maoni ya wale wengi, lakini wanapatikana kundi la watu ambao wanaaminika wana uwezo mkubwa wa kufikiri, wana uwezo mkubwa wa kutafakari kwamba huyu tukimpa atatufikisha wapi na atafanya nini.
Yeah.
Wao ndo wanakuwa watu wa mwisho wa kuamua, ili kuepuka wajinga wengi kumchagua kiongozi kwa niaba ya watu wengi, kwa sababu unajua nchi yoyote au mifumo yoyote ya uongozi ilivyowekwa, hata kama umetoa elimu kwa 100%, kundi ambalo linakuwa halijaelewa baada ya kupata elimu linakuwa ni kubwa kuliko lililoelewa, na hilo kundi ndo linatugharimu sana nchi za Afrika, kwa sababu ya wingi wao wana uwezo wa kumchagua kiongozi anaotokana na wao, ambaye hata anaweza kuwa ni miongoni mwao, kwa maana wasiokuwa na uwezo, akaongoza watu wenye uwezo.
Mm. Mm. Mm.
Na unaona unasikiaga zile kauli kwamba akili ndogo inaongoza akili kubwa, sababu tu wenye akili ndogo ni wengi, walimchagua mwenye akili ndogo mwenzao.
Mm.
Kwa huu mfumo sisi ndio tunaweza tukaulalamikia, lakini kwao ni superior na unawapa nafasi ya kuwapata viongozi bora wakati wote.
Okay.
Ndio maana hakujawahi kutokea rais wa Marekani ambaye ana changamoto ukilinganisha na marais wanaotoka katika nchi zingine.
Unahisi kilichomfelisha, kilichomwangusha Kamala Harris ni kipi dhidi ya Donald Trump?
Mimi nitaendelea kusema tu bado hawajakuwa tayari kuongozwa na mwanamke, na mimi hilo nilitarajia. Ikiwa Hillary alikuwa ni mwanamke ambaye ana asili ya uzungu lakini alishindwa, niliona kwa Harris ilikuwa ni ngumu pia, asili yake ikiwa ni Afrika, kushinda. Kwa hiyo kiasi kikubwa kilichomgharimu ni asili yake ya Afrika na jinsia yake. Lakini kingine, hawa watu wanaokuja kufanya maamuzi pia wanaangalia background. Na kiasili unaambiwa Harris alikuwa ni mwanasheria, alafu hawa wafanya maamuzi wengi ni wafanyabiashara na wataalamu wa mambo mbalimbali.
Yeah.
Mm.
Unapowaweka hawa hawawezi kuongea lugha moja na mwanasheria, lakini Trump ni mfanyabiashara na sasa hivi nchi hazipambani kuwa na utawala bora, zinapambana kuwa na uchumi bora.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa mustakabali wa uchumi ni rahisi hawa wachumi wengi wanaenda kufanya hayo maamuzi na wataalamu wa masuala ya sayansi, masuala ya diplomasia wangemchukua mfanyabiashara, kwa sababu anajua mfanyabiashara siku zote anawaza kuhusu faida, wakati mwanasheria yeye anawaza kuhusu ufuataji wa taratibu, kwamba taratibu za kisheria na kanuni zifuatwe kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Mm. Kwa hiyo kilichomwangusha Kamala ni aina ya kitu ambacho anakiamini yeye, na kilichompa faida Donald Trump ni kwa sababu yeye ni mfanya biashara mkubwa na anaamini katika hilo.
Ya, hiyo ni moja tu, lakini kingine pia tukumbuke kwamba Kamala anatoka kwenye chama ambacho ni Democratic, alafu Trump anatoka kwenye chama cha Republic, na sasa hivi anaondoka madarakani anatokea kwenye chama cha Democratic ambacho sio Republic.
Mm. Mm. Mm.
Katika nchi ambazo zina testi au zina ladha iliyokolea demokrasia, wanaamini pia katika kubadilisha badilisha. Yaani wewe unaweza ukaiona picha ya Trump ndo kama kashinda, lakini wao wameenda na chama kwamba hebu hao Democratic walikuwepo, hebu tuwajaribu nao Republic kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo uwepo wa chama tawala ambacho pia ndo kilikuwepo chini kinapeperusha bendera ya Harris kwa kiasi kikubwa kimechangia kwamba watu wanaona kama ndo mpo madarakani, kuna hichi na hichi hakijaenda sawa, labda tubadilishe pia kije chama kingine.
Mm.
Kwa hiyo uwepo wa Trump kwenye chama cha Republic huenda pia kimemuongezea credit. Leo hii Trump angekuwepo yuko Democratic, unaweza kuwa pia angeshindwa kwa sababu tayari chama chake ndio kiko madarakani, labda na hakija timiza kile ambacho Wamarekani walikuwa wanakitarajia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo vitu ni vingi, lakini uwepo pia wa vyama vyao katika zama hizi kwamba kilichopo madarakani kimeondolewa, kinachokuja ni ambacho kikuwepo madarakani pia kimekuwa ni turufu ya kumfanya Trump awe katika nafasi kubwa ya kushinda.
Tumeona Harris amegoma kabisa kuzungumza, lakini Trump amezungumza tu mara baada ya kushinda. Hii inatengeneza picha gani?
Hata Trump mwenyewe aliposhindwa kwenye uchaguzi uliopita hakuzungumza hadi anaondoka Ikulu. Kwa hiyo wakati mwingine kuna position unazungumza baada ya kupata maelekezo kutoka kwa chama chako, uzungumze nini au uongee nini.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida huwa vinatokea, lakini pia ni ishara ya kuonyesha kwamba ulikuwa au unaamini pia kwamba umeshinda au ulikuwa katika position ya wewe kushinda, ama unatafakari maneno gani zaidi utakayoongea, kwa sababu maneno utakayoongea yanaweza asikupe nafasi tena ya kugombea, kwa maana unaweza ukaongea maneno ya kusema nimekubaliana na matokeo alafu ukawa sio msimamo wa chama chako, au ukasema nimekubaliana na matokeo alafu atakuuliza je, unatarajia kugombea tena?
Mm.
Ukisema natarajia kugombea tena, unawakatisha tamaa ambao walikuchagua kwamba kwa hiyo ugombee tena ushindwe, au kusema kwamba naendelea kujifikiria, pia watu wangetamani useme nagombea tena, uwape nguvu ya kuendelea kukusupport.
Mm.
Kwa hiyo ni wakati ambao amefanya maamuzi sahihi ya kuendelea kutafakari ili akizungumza azungumze kwa ujumla na atoe majibu ya maswali yote.
Au kuwa na veto ile upande wa wale kuamua, kwa sababu wako kwenye veto wako watu 538 kama na 8. Ili uweze kushinda unatakiwa kura kama 270. Sasa maana yake kama imefanyika hii veto na ikaamua ilichokiamua, maana yake kwenye nchi zetu hizi kuna haja ya kuiga kidogo kitu kama hiki ili kupunguza malalamiko, kwa sababu mwisho wa siku hapa unaona kuna ile kitu kwetu inaitwa rufaa, tunakata rufaa, nakata rufaa kumpinga bwana fulani hajashinda.
Demokrasia zinatofautiana, lakini huo mfumo wao waliweka baada ya kuona baada ya kwanza walifanya utafiti.
Mm.
Unafahamu kwamba mtu mwenye fedha anaweza akafanya lobbying na akawa kiongozi katika nchi yoyote.
Mm.
Lakini unafahamu pia mtu maarufu anaweza akafanya lobbying na akawa kiongozi kwenye nchi yoyote.
Mm.
Wao walitafakari hayo, wakaona kama leo hii kwa mfano Trump alikuwa anasapotiwa na Elon Musk ambaye ni tajiri namba 1 duniani.
Mm.
Yaani yule alikuwa na uwezo wa kuweka rehani nusu ya utajiri wake kama ni rushwa ili Trump ashinde.
Mm.
Wakasema sasa tutakuja kumpata kiongozi wakati mwingine ambaye sio hitaji la wananchi, ila ni kwa sababu tu ana ushawishi wa kuwapa chochote wakamchagua, au asiwape chochote lakini wakati huo akawa ni famous. Yaani kwa mfano leo hii ukienda vijijini unaweza watu ukawaambia Diamond anataka kuwa rais, wakasema anafaa kabisa bila kuangalia background yake, kaishia form 2, ni msanii tu wa Bongo Flava, akasema tu hivyo.
Mm.
Lakini mfumo wao wameudedicate katika hao watu 500 wanaopiga kura vigezo tofauti tofauti, wameweka humo wa profesa, wameweka wataalamu wa masuala ya siasa, wameweka watu wa ulinzi na usalama ambao wao ndo wana kura kubwa au nyingi zaidi kuliko hawa wengine.
Mm. Mm.
Na hao wanaangalia kuanzia background kwamba huyu mgombea amezaliwa wapi, familia yao ina asili ya biashara, ina asili ya uongozi, ina asili ya nini, huyu mtu udhaifu wake ni nini, ubora wake ni nini.
Mm.
Kwa miaka 5 nchi yetu ina malengo 1, 2, 3. Je, huyu atatuvusha ama hatatuvusha? Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa katika watu 500 watu wa usalama na intelijensia ndo wana veto kubwa ya kupiga kura kuliko hawa majority wengine pia katika hao 500.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mifumo ndo inayoangalia dira ya nchi inamhitaji nani na kwa sababu gani.
Mm. Unadhani kwenye nchi zetu za Afrika kuna chochote cha kujifunza katika chaguzi kama hizi za Marekani na kwingineko? Na kwa nini Afrika wengi wamefurahi sana? Nimepitia kwenye mitandao ya kijamii nikaona wengi wanampongeza sana Trump kwa yeye kushinda. Kwa nini wamempenda sana Trump kuliko Kamala Harris?
Trump, kuna kipo, tukianza na swali la kwanza, kipo cha kujifunza, utakuja kuniuliza baadaye tena, lakini Waafrika wengi wamempenda Trump kwa sababu ya kitu kimoja tu. Alishawahi kusema kwamba haiwezekani mwanaume na mwanaume wakaoana.
Mm.
Hiyo tu ndo hoja pekee ambayo inawafurahisha Waafrika wengi ambao hawapendi masuala ya ushoga. Kwa hiyo wanaamini kwamba kama Marekani ambaye ni champion akiruhusu, ni rahisi hiyo dhana kuenea ulimwenguni kiurahisi.
Mm.
Lakini kwa sababu alisema haiwezekani mwanaume akaoana na mwanaume mwenzake, hicho kitu pekee kinafanya wa Afrika wampende nani?
Mm. Mm.
Wampende Trump. Hakuna sababu nyingine zaidi ya hiyo.
Mm.
Kwa sababu wengi pia wanaompenda, hata ukiwauliza kwamba hicho ni nini, watakwambia ana misimamo na nini, lakini misimamo yake yote inarudi hapo. Kwa sababu kwa mfano kwenye vita vya Iraq, vita vya Urusi pamoja na Ukraine, bado yeye hakuwahi kuwasaidi kwenye upande wa kuendeleza vita.
Mm. Ukraine. Mm.
Alikuwa pia ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kwamba ile vita inapaswa kutokomezwa. Lakini pia ukiangalia nchi nyingi za Kiafrika, swala ile vita bado sio issue inayojadiliwa sana, useme kwamba labda huo msimamo unaweza kusababisha wao wamfurahie. Lakini pia umekuwa ni msimamo wa chama cha Republic kwamba masuala ya ushoga ni kitu ambacho wao hawakubaliani nacho, tofauti na Demokrati
Mm.
ya hicho. Lakini cha kujifunza kwenye nchi za Afrika ni hiyo kwamba kumbe kiongozi kama Trump au rais wa nchi yoyote sio lazima afie madarakani. Trump tunaona alishindwa akaondoka nje ya ikulu, lakini leo hii ameshinda tena, amerejea ndani ya ikulu.
Mm.
Kwa hiyo tuna jambo la kuboresha katiba zetu, lakini pia kuonyesha kwamba sio lazima ufie ikulu, sio lazima ustaafie ikulu.
Mm.
Unaweza ukatoka katika umri mdogo au katika nyakati ambazo bado watu wanakuhitaji na wanaona umefanya vizuri, kisha ukarejea tena na kuendelea kufanya vizuri kama watakupa ridhaa hiyo.
Na kuna hasara gani kwa Trump kuwa rais wa Marekani, hasa katika zile nchi zetu ambazo zinategemea misaada kutoka nchi za Ulaya?
Trump ni mfanyabiashara, na kama ni mfanyabiashara tusitegemee misaada ambayo itakuwa haina riba kubwa. Tutapata misaada ambayo itakuwa ina riba kubwa ambayo yeye ataangalia kwa namna gani Marekani inaweza ikanufaika na hiyo misaada.
Mm.
Lakini uzuri pia Marekani inaongozwa na mifumo zaidi kuliko kiongozi mwenyewe wa nchi.
Mm. Mm.
Ndio maana wakati ule yuko Barack Obama, hadi ameondoka madarakani hakuna favor yoyote ambayo Kenya waliipata, japo kiasili Obama ni asili yake ni Kenya. Yaani kule kila kitu kinaandaliwa na mfumo, hata ziara ya rais, atafanya nini, ataongea nini, atasema nini, ni mifumo, na ukishindwa kufata utaondolewa tu madarakani, hata kama umri wako wa kuongoza bado upo au muda wako bado upo. Kwa hiyo matarajio Marekani itakuwa sana kibiashara na haitoingia kwenye vita kama ambavyo miaka 5 pia ya Trump hatukuona vita wala hakujihusisha na vita ya nchi yoyote, kwa sababu yeye anaamini ukienda kwenye vita una lose kwa kutoa silaha, kwa kutoa fedha, wanajeshi wako kwenda kule kupigana na vitu kama hivyo. Yeye ni kipindi cha kuboresha au kukusanya sana fedha kupitia misaada, kupitia biashara, na kwa sababu sasa hivi kuna ushindani wa soko la dunia wakishindana na China, naamini atainvest sana kwenye biashara, na ndio maana wafanyabiashara wengi wamemsupport Trump. Kwa hiyo biashara nyingi kati ya Afrika na Amerika zitafanyika kwa ukubwa sana, naona hivyo.
Kupigwa kwake risasi akiwa kwenye mkutano na hutubia wananchi, hii inaweza ikawa miongoni mwa sababu ambazo zimetengeneza huruma kwa wananchi kwamba huenda alikuwa anapambania taifa lake akanusurika kuuawa.
Kwenye siasa kuna vitu vingi, lakini kwenye propaganda wanasema kitu ambacho kilipangwa kikuue alafu kikakudhuru na haukufa kinakuimarisha. Kuna watu walikuwa hawafahamu hata kama Trump anagombea Marekani, lakini walikuja kujua siku ambayo amekosokoswa labda na ile risasi ambayo alipigwa. Kwa hiyo ilifanya watu wengi walifahamu hilo, lakini hilo pekee kwa nchi zilizoendelea hazimfanyi mtu kuwa kiongozi, wanaangalia sababu zingine zaidi, lakini lilimuongezea umaarufu, watu wengi wakaanza kufuatilia kuanzia pale na vitu kama hivyo, lakini pia lilimfanya aonekane kama ni mtu ambaye ana watu wengi ambao hawamtakii mema. Kwa hiyo akitwisti kwamba hao ni wabaya ambao labda hawana mchango positive kwenye taifa, ndio maana nataka kunidhuru na nini, nipe nafasi niwakomeshe au wanaosababisha maisha yenu ya hivi na hivi. Alikuwa na lugha fulani ambayo ilimpa nafasi ya kueleweka kabla ya hilo tukio. Kwa hiyo ilimuongezea credit, lakini haikuwa sababu ya kumfanya ashinde kama sehemu ya sababu ya moja kwa moja ya kumuongezea ushindi.
Mwisho kabisa, maana yake sasa unataka kusema kuna kauli yako moja umesema sio uongozi sio lazima ufikie madarakani, ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha tuna nchi nyingi za Kiafrika, kwa sababu nasema Afrika tujifunze nini, ambazo viongozi wao bado wanang'ang'ania madaraka, lakini pia kuna nchi ambazo zina struggle kubadilisha katiba, imekuwa ni changamoto. Kuna nchi ambazo zinaongozwa zaidi ya tatu sasa hivi Afrika na kwa mapinduzi zinaongozwa na majeshi. Hizo zote zinaonyeshwa ni kwa sababu ya wale waliokuwepo kwenye madaraka pia walikuwa hawataki kubadilisha katiba ama hawataki kuondoka madarakani hadi nguvu ya namna hiyo inatumika. Kwa hiyo kupitia katiba ya Marekani tunaona kwamba kumbe mtu anaweza akaongoza kwa awamu akarudi na vitu kama hivyo.
Mtu anakuambia bwana, msimchague Korumba kwa sababu Korumba yeye hata kuletea maendeleo. Ukinichagua mimi Kusaga ndio nitakuletea maendeleo. Kwani maendeleo anaamua mtu ama unaamua mfumo kama ulivyosema?
Ndio maana nikakwambia kwamba tunahitaji sana setup ya uchumi inayoendana na uhalisia, kwa sababu kiuhalisia maendeleo kwa mfano ya Tanzania au ya nchi nyingi yanaamuliwa na sera na dira ya taifa. Dira ya taifa haitakiwi kuathiriwa na wanasiasa kwa namna moja ama nyingine, lakini katika nchi za Kiafrika dira ya maendeleo ndiyo ambayo serikali inayoingia madarakani inatakiwa isimamie. Lakini katika nchi za Kiafrika tunasimamia maono ya rais, ya kiongozi ambaye tumemchagua. Anaweza kuwa rais, anaweza kuwa diwani, anaweza kuwa mbunge. Ndio maana leo hii ni rahisi kukuta kwa mfano kwa Arusha katika kata ya Kaloleni anapotoka meya zinajengwa barabara za lami, wakati dira ilionyesha kwamba barabara hizo za lami zikajengwa maeneo kwa Morombo na Muriet kwa sababu ndo kuna wakazi wengi, lakini tunajenga Kaloleni kwa sababu matakwa ya meya yametaka tujenge hapo. Kwa hiyo mtu anaposema nitawaletea maendeleo, anajua kwamba maendeleo ni lobbying kwa Afrika, sio mipango.
Yaani kwa Afrika maendeleo ni kiwango cha mgombea anaenda kuwa kiongozi kufanya lobbying, ujanja ujanja wa kushawishi maendeleo yafike kwake na sio mifumo kama ambavyo inapaswa kuwa.
Okay. Ya mwisho kabisa, mifumo yetu ya upigaji wa kura unaionaje? Marekani mtu anaweza akapiga kura kwa posta kupitia mtandao, lakini vile vile anaweza akaenda kwenye kituo cha kura akapanga foleni.
Sisi teknolojia bado haijafika huko. Kuna wakati ikifika naamini tunaweza tukafika huko. Yaani ngoja nikupe mfano. Unaona Marekani wao wakija kwetu huko Afrika, hii Arusha unaiona wewe ni mjini, ni sasa na wewe unapoenda kijijini kwa bibi yako au babu yako kule ambapo bado hakuna hata mtu mmoja anayemiliki hata trekta au gari, ndivyo wao wanavyotuona sisi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tunaiona Marekani sawa na sisi kwa sababu tuna hizi teknolojia za kumuona mtu yuko Marekani, unapata taarifa na information, lakini yeye akitoka kule akija huku anajiona amerudi miaka 40 au 30. Yaani kipindi kile wakati wewe unaanza shule labda kijijini kwenu, ndo yeye akija ndo anaona amerudi kule. Kwa hiyo teknolojia na mifumo yetu sisi haiko Marekani. Yaani Marekani wametuzidi sisi miaka kama 40 mbele.
Mm.
Unaweza leo ukatumia simu, ukatumia laptop ambayo inafanana na mtu wa Marekani, lakini leo hii tunapozungumzia kwa mfano mfumo wa ATM mashine ambazo tunazitumia sisi, wao walianza kutumia miaka ya 60, sisi tumeanza kutumia miaka 2000.
Mm. Mm.
Sio, umeelewa?
Mm.
Simu za mikononi tumeanza kutumia miaka 2001, wenye simu za mikononi wameanza kutumia miaka 1970.
Mm.
Sisi leo hii tuna mifumo ya kuingiza maji kwenye majumba yetu ambayo kwa kiasi kikubwa labda kwa Arusha tumeanza miaka ya 90, wao wameanza miaka ya 40.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi. Wakati sisi tunafikiria habari ya kusema tutumie kura kupiga kura za mitandaoni, tunaweza tukatengeneza huo mfumo lakini ukawa corrupted na watu wakauharibu, lakini wao walishaenda mbele zaidi katika namna ambayo mtu hawezi akaharibu kiwango ambacho kinapelekea watu kuamini hiyo mifumo kwamba ni salama. Unapopiga kura hapo hapo inaonekana na inakuwa salama na inahesabika. Sisi bado mifumo haituruhusu, kwa sababu leo hii ukileta hiyo, kuna mwananchi ambaye yuko Oldonyo Sambo kule, mtandao wenyewe wa simu kupatikana ni ngumu, anapigaje hiyo kura kielektroniki?
Mm.
Lakini pia kuna mtu yuko zaidi ya Oldonyo Sambo kule kwenu Lushoto kule ndani ndani, mtandao wa simu wenyewe haupatikani.
Mm.
Ukiweka hiyo teknolojia ya simu ya posta haiwezi kufanikiwa kupiga hiyo kura. Kwa ile kura kwanza inaunganishwa na fingerprint, ambao fingerprint inamtambua mtu kupitia kitambulisho chake cha utaifa ambacho kitakuwa kimempa access ya yeye kuwa mpiga kura. Sio anabonyeza tu kwenye simu yake hapa, anapobonyeza kwanza inaskani kidole na kutambua kwamba huyu ni mpiga kura halali, alafu anavote.
Mm.
Akivoti yeye anaona amepiga kura na kwenye mfumo ile kura yake inaongezeka.
Lakini nani wa kutaka hiyo mifumo ibadilike? Sasa kama tunaona hii mifumo tunayotumia ina favor baadhi ya watu, bado mabadiliko si hata kama itakuwa miaka 1000 bado itakuwa hivi hivi.
Kuna kitu kimoja lazima ukifahamu kwamba hatuhitaji mifumo ya kielektroniki watu kupata haki yao ya kupiga kura na kuona imetendeka.
Mm.
Tunahitaji cha kwanza mifumo mizuri ya namna ya usimamizi wa zoezi zima, lakini cha pili ambacho ni cha kikubwa zaidi ambacho kilipaswa kile cha kwanza, inahitajika uelewa binafsi wa mtu mmoja mmoja. Wakati tunajadili hili swala la mifumo ya upigaji kura wa kielektroniki wa Marekani, kuna watu hawafahamu hata kama kuna daftari la kuboresha uandikishaji kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mm.
Kwa hiyo huyo mtu hata ukimwekea apige kura kwa simu bado hatopiga. Kwa hiyo kuna uhitaji kwanza wa wananchi wenyewe kuona umuhimu wa kutumia nafasi ya kupiga kura.
Mm.
Wakishakuwa na kuona huo umuhimu, hawataona gharama kuiambia serikali tuende katika mfumo huu ili uturahisishie sisi kupiga kura. Leo hii Waafrika mtu kupiga kura kwake sio issue, sio kipaumbele.
Kwa hiyo siku ambapo tutaona kipaumbele chetu ni kupiga kura na kuwachagua viongozi, kila kitu kitawezekana bila kujali gharama, kwa sababu kuna gharama nyingi ambazo tunazipeleka kwenye vitu ambavyo tunaweza tukaviepuka. Yaani leo hii ukizungumzia kwa mfano Tanzania tukapunguza 30% ya mishahara ya wabunge, huenda tukawa na huo mfumo japo ni gharama kwa muda wa miaka 10, tukawa na hiyo sisi na huo mfumo kwa gharama hiyo ambayo tungeiokoa kupitia hizo fedha ambazo wanalipwa wabunge mishahara, wanalipwa mawaziri mishahara.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.